Ninajua Bwana unaona kabisa ya kwamba vile imefika kipindi cha matoleo, kila moyo umekuinulia sadaka yake, kile alichobeba unajua yote anayopambana nayo, anayokumbana nayo na anayoyahitaji na asiyoyataka katika maisha yake. Naomba wewe Mungu uonaye yote ya sirini, utazame kwa jicho lako la huruma, waonee huruma watoto wote wako ambao wanapitia changamoto. Bwana wangu, hawana vingi, lakini kile ulichombariki nacho ndicho ambacho anakutolea siku ya leo, kwa sababu ya maisha yake ya kesho, kwa sababu ya kwamba vitu vyake Baba visiharibike, kwa sababu ndivyo ulivyosema ya kwamba Bwana, tusijiwekee hazina hapa duniani, bali tujiwekee hazina mbinguni ambapo hakuna nondo. Bwana wangu, tunakutolea Bwana, kwa sababu ninajua maisha yetu ya kesho haitakuwa na nondo wala haitakuwa na kitu chochote kinachotafuna maisha yetu, hakitakuwa na kitu chochote ambacho Bwana kitaingilia huduma ya mtu ama maisha ya mtu ama kazi ya mtu ama chochote anachokianzilisha,
kwa sababu tunakutolea ikawe msingi wa kutupigania, kwa sababu tunakutolea ukawe chanzo cha kwamba Bwana ni sauti yako, kwa sababu sauti yako ina nguvu kuliko sauti za watu wengine. Neno lako moja unalolitamka ya kuitwa huyu mbarikiwa atabarikiwa, na hakuna mtu ambaye atalaani baraka yake. Na ndio maana Baba, imefika wakati ya kwambia kuna wengine na kutolea, kuna wengine ni wagonjwa wanatoa wapone, kuna wengine wana kazi wanatoa wabarikiwe, kuna wengine wana ndoa wanatoa hiyo wapate ndoa, kuna wengine wana ndoa lakini ndoa zao zinakosa amani, wanatoa wapate amani. Wengine Baba ni huduma, huduma zao zikachipuka na zikazidi kuwa na mafanikio. Baba, kila jambo linaloenda kutolewa Baba, kuna mambo mengi ambayo mtoto wako anakutolea. Wengine ni juu ya watoto, wanakutolea juu ya masomo, wanakutolea juu ya mambo mengi, wengine hata ni makesi, wengine hata ni mashamba, wengine hata Baba ni watoto wao, wengine Baba yangu Masia ni mambo mengi katika familia, libokotala Mosaya, wengine ni wazazi wao, wengine ni ndugu zao. Haijalishi ni kitu gani anachotolewa, bali ni ile roho inayotoa, inahitaji kunenewa, inahitaji kufunguliwa, inahitaji kubarikiwa, inahitaji kuponywa, inahitaji kuonekaniwa. Na ndio maana Baba ninaomba Bwana kwa ajili ya matoleo ya kwamba Baba ukaonekane kwa kila mtu ambaye anakutolea, anakubariki, hata wewe Baba ukambariki. Na wale ambao hawana siku ya leo, ninawaombea kwa madhabahu wakapate, ninawaombea Baba wakapate. Hakuna kizuizi, hakuna vizuizi, hakuna vizuizi, hakuna aliyemzuia Yesu ya kwenda mbinguni, hakuna aliyemzuia Yesu kutembea juu ya maji, hakuna aliyemzuia Yesu kumfufua Lazaro. Alilolisema lilitimia. Hata wewe sema likatimia katika maisha yake, aone mwelekeo, maisha yake yakawe na mwelekeo, kwa sababu anakupenda katika jina la
Yesu Kristo. Asante Mungu, wewe ni mwaminifu. Imefika wakati malaika wajiunge nasi ili tunapotoa sadaka, Bwana, malaika wakapokee. Ukiwa Yesu umekaa katika kiti chako cha enzi, unatuangalia jinsi tunavyokutolea. Asante kwa kuwa ni mwaminifu, Mungu mwenye uwezo na mwenye mamlaka. Pokea sifa zote na utukufu katika jina la Yesu. Baba, tumeomba na hata kuamini. Amen. Chukua hiyo hatua ya kunyanyua Mungu wako na kufika madhabahuni. Wakati unapotoa, tamka, mwambie Bwana, unibariki. Yesu, unibariki. Kama ni kuniponya, Yesu niponye. Kama ni kunifungua, Yesu nifungue. Kama ni kazi, nibariki.
Tukae, tukae, tukae. Ukiona kiti mbele yako, songa, songa. Kwa hiyo